Karibu.
Habari sasa ndugu yangu.
Salama.
Salama.
Ah, Kadabra ndugu yangu, karibu baba. Karibu ndugu yangu. Karibu sana, karibu siti hapa. Mbona hivyo babangu?
Ndugu yangu nimesafiri kidogo hapa. Naenda kwa kidogo huko kwenye sasa unajua.
Ndio.
Geita kwenye machimbo.
Ndugu yangu watatu ambizane mishe kama hivyo unapotea kimya kimya baba.
Kule bwana mtandao unasumbua sana. Unajua kule porini. Ndio maana simu zikawa zitoki sana.
Basi karibu kaka. Karibu sana ndugu yangu.
Shukrani. Shukrani, shukrani. Feti, mambo vipi? Feti mpenzi wangu, najua nimekukwaza sana. Nimeondoka hapa bila kukupa taarifa yoyote naelekea wapi. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana. Lazizi, unajua fika kabisa penzi lako ndio pumzi langu, na siwezi kukuacha Lazizi wangu. Siwezi kuacha kwa maana wewe ndio furaha yangu, na mimi napenda sana kuona tabasamu lako. Najua tunapendana, unanithamini, unanijali. Nawezaje kukuacha mpenzi wangu? Wewe ndio roho yangu. Nakupenda sana Feti. Naomba usinikasirikie mpenzi wangu. Na hapa nimekuja kukuvesha pete wewe mpenzi wangu. Naomba unipokee, usionyeshe chuki kwa kwangu. Please mpenzi wangu, nakuomba. Feti mpenzi wangu, naomba unipokee kwa mara nyingine tena. Haitajirudia tena kitendo nilichokifanya. Naomba unipe mkono wako ndio nikuveshe pete mpenzi wangu.
Sitaki bwana.
Why?
Wewe siku zote hizo uliondoka, hakuna mawasiliano yoyote, hujaniaga, si umeenda wapi? Leo hii unakuja unaniambia unataka kunivalisha pete. Mimi nitakuamini vipi ya maneno yako?
Feti, hatutaongea tu mpenzi.
Au yananiingia akilini unachoniambia, nadhani nitakuelewa?
Anaonekana anakupenda kweli. Sio rahisi kwa mwanaume kumpigia magoti mwanamke asiyempenda. Kama kathubutu kukupigia magoti mbele za watu, anamaanisha kwamba anakupenda kweli na amekuchagua wewe. Hebu fikiria, kuna wanawake wangapi kwenye huu ulimwengu, lakini bado amekuchagua wewe. Anamaanisha kwamba wewe ndio mwanamke wa maisha yake, na ndiyo maana leo amethubutu kukupigia magoti mbele yako. Ameamua kujishusha kwako, anamaanisha anakupenda.